Awali ya yote tutumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka sasa tunapumua bila kupeleka application yoyote. Isimpitikie hata mmoja wetu akaona pengine ni ujanja wake, nguvu zake. Wallahi hii ni ihsan na taufiki yake Allah. Mpaka taimu hii kuna wenzetu hivi sasa anafanyiwa fikra kubadilishwa chumba hii kuingizwa chumba chingine, kukatwa viungo. Lakini pia kuna wengine hivi sasa operation zao zimeshindikana ndani ya nchi zao, wanapelekwa nchi zingine. Lakini mpaka sasa kuna wengine roho zao zishaacha viwiliwili vyao. Lakini pia kuna wengine wafanyiwa fikra sasa hivi kutolewa rock up mahabusu kupelekwa gerezani, na wengine wanabadilishwa gereza hili mpaka gereza hili. Lakini kuna wengine maalasafi shadid wanabadilisha gesti hii kwenda gesti nyingine, kwa sababu gesti hii washatuzoea, sasa tubadilishe upepo, wanatoka loji na loji ile, na wengine wanabadilisha baa hii na baa ile, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayakataza. Je, tuna nini sisi tusimshukuru Allah mpaka muda huu toka kuamka kwetu leo dini? Tumesali sala zote panaposomwa adhana, tumetoka kusali sala ya Aljumaa, na hivi sasa tupo kwenye busatu, tunaendelea kumshukuru Allah kwa kupeana mawili matatu. Kwa kweli tunasema Allah anatupenda sana zaidi ya sana. Sasa nasi tunarudisha kwake shukrani za dhati ili azidi kutuongezea takwa na kutekeleza amri zake, na ili azidi kutunyima mambo ya kumuasi yeye na kumkera yeye. Na kwa kweli tucheze football, haki ya kucheza, lakini tuhakikishe ile penalty ya mwisho tusikose, ili tukafeli kupata ushindi, ambayo penalty ya mwisho ndugu zangu ni kufa na shahada, ni kufa na kilima cha la ilaha illallah ambacho sharifu wetu Sheikh Abubakar, Allah amhurumie kwa huruma zake, msikitini kule alituombea dua hizo, warzuqna shahadatan qabla almauti, tukaitikia amina amina ya rabbal alamina. Hiyo ndio penalty ambayo hutakiwi ukose. Ukikosa umekwisha, kwa sababu wapo watu miongoni mwetu kilichowatofautisha na moto ni pumzi zao. Hizi pumzi zikinyamaza, wana maisha ya ajabu kabisa, maisha makali, japo nafsi hazitaki kufikiria hayo. Na uzito zaidi, kaburini unaenda peke yako, lakini tukaambia wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna atakayebeba furushi la mwenzie. Na hapa madhambi tunayo ya usengenyi, ya utesi, madhambi tunayo, na kwa madhambi haya yanahesabiwa, na kwayo haya moto utatusubiri. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake azidi kutupamba na sifa njema, na tusiache vikao kama hizi mpaka roho zetu zitakapotoka, kwa sababu hivi vikao hivi bwana, kwanza tunafunikwa na mbawa za malaika, unashuka utulivu, tunatajwa mbele ya Allah. Lakini tukiondoka hapa, kuna ilani inatangazwa, kumu maghfurun lakum, simameni mkiwa mshafutiwa yale makando kando yenu. Lakini si hivyo, qad budila sayyiatikumul hasanat, kuna zaidi ya hilo, mabaya yale, zinaa ile uliofanya usiku, Imebadilishwa kuwa mambo ya kheri. Kwa hiyo Nabii Allahi Daudi alayhi salam aliotambua umuhimu wa vikazi hivi akasema, siku ikionekana, ya Rabbi, nimeacha kikao hichi nikaenda kwenye mambo yangu ya kawaida, basi miguu yangu ivunje. Lakini pia Amir al-Mu'minin Umar radhiallahu ta'ala anhu, ilikuwa yeye kikimalizika kikao kama hiki anashangilia, wao wao, kama ndo zile enzi za miluzi hivyo, anafurahia. Kwa nini? Anasema tumeambiwa vikao hivi maovu yetu yanabadilishwa kuwa mema. Mimi kipindi cha ujahilia nilikuwa na maovu mengi kuliko nyinyi, kwa hiyo nitakuwa na mazuri zaidi kuliko ninyi. Kwa hiyo vikao hivi havimtoi mtu patupu. Tena sasa nikikwambieni, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuta masahaba amekaa kama hivi, akauliza, malladhi ajlasakum fi hadha almakan, hasa mmekaa hapa mna nini? Hasema tunakumbushana akheri nini. Akamwambia, Allahumma ajlasakum illa hadha, hembu apieni kama hakuna jingine isipokuwa ndio hili. Asema wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulallah, ni hili hili tu. Asema laqad atani Jibrail wa qala li inda Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi. Muda mchache Jibril kaja kunieleza Mwenyezi Mungu anajibahi, anajifagilia mbele ya malaika zake kwa sababu ya kukaa kwenu ninyi. Nikataka kujua mmekalishwa na jambo gani vikazi hivi. Sasa tena ikitoka ilani kuna mjadala pale, kaulize waja wangu kwa nini wamekaa, wanataka nini? Wanataka pepo, wameiona na wangeiona, wanakuogopa wewe, wameniona na wangeniona. Mwisho inatoka ilani, wote wasameheni madhambi. Sasa malaika wanasema kuna mmoja pale kwenye kile kikao hajaja kwa ajili ya dhikri zile, kwa sababu kuna mtu anamdai anamsumbua. Akasema huyu bwana njiwa wa msikitini, nitakapompata pale pale. Kwa hiyo haya si mambo yake. Na huyu vipi? Ambia na yeye keshaingia. Je, alokuja kwa nia hasa busati atakuwaje? Kwa hiyo vikao vya kheri hivi tusivikimbie, na kama tutaendelea na mwendo huu, ama mkitafuta watu wema ni sisi, kwa sababu vikao hivi ndio vimewatengeneza maswahaba, ndio vimewatengeneza waja wema. Kwa hiyo hizi ni sabuni za nafsi. Kwa hiyo itakiwa tusikilize sana uungu, tuzungumze sana kaburi. Wanasema wenyewe watu wa tafakuri, isipite hata siku hujafikiria hata kaburi. Kuna darueshi mmoja, visa vya cha Mungu wa zama hizi, alikuwa anavuka pale Boma, Sheikh, anavuka kidogo gari impige. Wewe ustadhi vipi wewe? Wewe una matatizo gani wewe? Anavuka hatizami barabara. Akaja darueshi mwenzie, Sheikh vipi? Akamwambia, do, hata nimesahau kama nishafika barabarani, nilikuwa nawaza kaburi Sheikh, nilikuwa nawaza kaburi, nilikuwa nawaza mwanandani, fikra imenitoka mpaka navuka. Sahaba laqad fahimu, masahaba walielewa kwa sababu ya kukaa vikao kama hivi. Kwa hiyo ni vikao vya kheri. Kwa hiyo busatu la leo, hata kameramani alokuja kwa ajili ya kamera tu naye yumo, keshaingia ndani yake, na Allah atampa. Na wote tukitoka hapa madhambi hatuna. Sasa ni vizuri tukiwa tunakaa tukae kwa nia na tawaju tama ya uhakika kabisa. Ama baada ya hapo, leo kikao chetu ni kifupi sana, lakini kabla hudhur ya kukaribisha waheshimiwa masheikh, maimamu, mughannin, qurra, kabla hawajaanza kukaribishwa, leo ngoja nitangulize salamu hizi, nizungumze kiumbe mmoja anaitwa jini, lakini nitamwongelea juu juu tu sasa. Jin, ukisema jini maana yake jini. Jini Ni kiumbe ambaye haonekani kwa macho, lakini jini ni kiumbe ambaye hana umbile maalumu, na kwa lugha nyingine jini ni roho ambazo Mwenyezi Mungu kaziumba. Kwa hiyo roho kama ile imekadiriwa, anaweza akajipa umbile lolote vile anavyotaka. Saa nyingine anaweza akajigeuza kidudu kidogo kama sisimizi. Ndio maana watu itakiwa watumie sana jina la Allah kujikinga. Anaweza akajigeuza kipunje kidogo kabisa cha mchanga, sasa akajigeuza punje ya sukari, nawe ukawa unachota unakoroga, kumbe unamnywa jini, yakawa mashaka. Ndio maana itakiwa sana kutaka ulinzi kwake Allah. Inna shaitan yajrib majra dam, shetani yule anaweza kupiga mbizi. Ukisema bwana jini mkubwa kama hii nyumba, lakini huyu anaweza kuingia mpaka katika mishipa ya mwanadamu. Ina maana jini anaweza akajifinyanga akajiweka umbile la seli hai za damu au zile seli hai sahani, wale walinzi wa damu, akaja mfumo huo akapita kwenye mishipa hata usimsikie, alafu akaja moja kwa moja mpaka akafika kwenye moyo. Ndio pale unakuta roho inagonga, pressure inapanda kweli kweli, lakini ukipimwa inaonekana mbona uko sawa, lakini moyo kiti kiti kiti, ameingia huko anaanza kufanya vurugu zake. Lakini kiumbe huyu jini ndio yule ambaye anaingia kichwani, kichwa kinauma hatari, kinauma mpaka unaweza ukaondoka. Ndio huyu huyu anaingia sehemu za siri, akifika kule ukimkaribia mke wako hakuna shughuli, anaingia panamtosha sana pale kiumbe huyu. Huyu ni kiumbe jini, lakini pia anaweza akajikuza akawa na maumbile makubwa, lakini pia hupenda kujifananiza na vitu vibaya. Saa nyingine anajigeuza anakuwa kama nyoka mara nyingi sana, saa nyingine anakuwa chatu. Unaona aya zile za Qurani, yahtazu kanaha janun. Nabii Musa aliona lijoka hivi kama mjini hivi. Lakini pia anajigeuza kama paka. Sio kila paka ni paka. Wewe paka gani analia kama mtu she? Saa nyingine anakuita Asman, yani hivyo kabisa, hamsikiagi hivyo, na ukiitwa umeondoka. Na saa nyingine anajigeuza mbwa kabisa, yani mbwa analia kama mtu, kesho unasikia mtu kafa. Na saa nyingine anajigeuza upepo, unasikia kabisa hodi, unasikia unaitwa Saidi. Naam, Sheikh umeniita. Umeitwa na nani? Wewe umeniita. Ukiwa Saidi. Majini wana haramu. Sasa nikuulizeni swali, mnatupiga na kitu kizito. Huyu unaweza ukammiliki huyu mwenye ahwali zote hizi? Wewe unayemiliki majini, wewe. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa ushauri majini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametudhalilishia tu, lakini hata wale wataalamu wa ruqya wanatueleza kwamba tukimsomea mtu ruqya tutake ulinzi kwa Allah, kwa sababu tunapambana na adui ana nguvu sana kuliko sisi kabisa. Hujapepesa jicho, yani ukipepesa kabla hajafika chini, biaqalli tarfata ain, mwenzio kashasafiri Amerika, asharudi Tanzania. Haya sasa, akikupitia ule upepo wake ukikukumba unakufa. Na ndio maana jini ili akutokee kwanza anakuvaa, asipokuvaa unakufa saa hiyo hiyo. Sasa kupitia muktadha huo tunashauriwa tusivimiliki vitu hivi, tusipende kuvitumia vituendeshe mambo yetu, kwa sababu ni mkataba. Vinakuaga wale wanyama hawana akili hivyo kama watu. Juzi kuna picha japokuwa zinaonekana za uzushi, binti anaitwa Christina kutoka USA Analea dolfini wake, wamemtafuna, wamemkata mguu, kwa sababu wale wanyama bwana wamemuua kama ni kweli haya. Na hawa wadudu hawa ni wanyama, hawana muamana. Kwa hiyo unaweza ukawamiliki, lakini wakakuletea madhara. Ule mkataba ukivunjika tu, kama hamna maslahi yoyote, wanakugeuka. Kuna kijana mmoja babake ni mcha Mungu, ni tabibu, lakini pia na huyo kijana ni mtoto wa huyo mcha Mungu, naye ni tabibu, lakini yeye anatumia majini. Babake akamwambia, bwana, Mungu atosha, ruqya zatosha. Asema mimi natumia majini bwana, na tiba ndio inakuwa nzuri ya majini. Akamwambia, hawa majini hawa sifanye mchezo nao mwanangu, kaa nao mbali. Siku kijana tu akaonesha makeke kwamba ngoja nimuoneshe baba, ngoja nimchape kwanza jini moja ili aelewe aje kwenye fani zetu za kiutu uzima. Akamtupia babake majini, akamwambia kamtieni adabu, mtieni vidole vya macho, mtieni makofi. Sasa kwa sababu baba yule hujikinga kwake Allah asubuhi na jioni, wale majini wakashindwa kumuingia. Lakini baada ya kupewa amri ile, wamekuja kumvamia mwenyewe aliotoa amri, wakamkunyuga kisawasawa, akapatwa na madhara makubwa. Kisha akamweleza babake habari zile. Baba akamwambia, ndio maana nilikuambia usipende kumiliki vitu kama hivi. Manabii, Nabii Allah Suleiman walimiliki, lakini daraja zao si kama mimi na wewe, na Allah aliwasahilishia, aliwapa ufalme, na si kwamba eti anachopewa mtume na wewe utapewa. Hakuna kitu hicho. Nabii Suleimani, sakharna alaihi rih, upepo alipewa. Haya, mimi na wewe nawe utadai, na mimi nitaka niwe na upepo. Wewe mweu upepo utaupataje? Asema tafaqada at-tayr, alikuwa akikagua mpaka kundi la ndege, ndege wanamtii. Hata wala wadi namli, kafika kwenye jangwa la sisimizi, na sisimizi wanaongea naye, ndege wanaongea naye, watu wanamtii, majini wanamtii. Ni kwamba tulimpa fadhila kubwa, lakini mitume wengine hawajapewa ya Nabii Allah Suleiman. Hata mtume kuna yake, wengine hawajapewa. Laqad utitu khamsun lam yu'ta ahadan qabli, kuna mambo matano hivi nimepewa, wenzangu hawajapewa. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Na haya yote yanaonesha tu kwamba hakuna kinachomshinda Allah, na ni kuonesha umiliki wa Allah kwamba anaweza kutumia viumbe vyake chochote, system na protocol, watu waoane wazane. Lakini akaleta mtoto bila ya baba, akaleta mtu bila baba wala mama, yani kuonesha kwamba hayashindikani. Kwa hiyo hata haya majini ikionekana hakuna binadamu aliyoyatia, inaonekana kama haya yanajisimamia yenyewe. Allah alionyesha uungu wake, na kila anachokifanya anazungumza kwa kadri ya akili zetu kuonesha azmatillah. Na wewe shehe wangu utaka uwe na majini 20 wa nini? Sasa nakupa research. Waganga wengi wenye vibuyu wana majini 5, 20, 30. Kawaulize, wamejaa ganzi miguuni, vichwa vinawauma. Na wale majini walowakalia ni kwa maslahi ya majini, hamna maslahi chembe ya mtu anayemiliki yale, kwa sababu kama hao waganga si wanatutibu, si wana majini? Sasa si wangeatuma yale majini tu kwamba nendeni mkampe habari Osman Michael kwamba tabibu yuko hapa madhubuti kabisa. Lakini bado utaona wamebandika vibango huko mtaani mtaani, mganga kutoka Sumbawanga, nguvu ya kumvuta mpenzi, Alafu vile vile utaambia nguvu za kiume, za nguvu za kiume linaanza mwanzo pale. Alafu namba zetu utapiga Tigo, Voda. Mimi nikajua kuna mtandao wa majini, kumbe hizi hizi. Na usipopiga simu na asipotoa lile tangazo hawapati wateja. Majini wameshindwa kutumwa katika hili. Waganga wote wamejaa Facebook kule. Tena wakiona haitoshi anaingia TikTok anaaguaangua, manyanga yanapigwa kwamba kazi mzimu kaja. Lakini pia kaona wanamiliki majini. Siku moja mganga mmoja aoneshe mbwembwe, ayatoe hadharani tuyaone.
Tuyaone, au ambebe juu juu, tungesema bwana kweli ana majini, kweli ana majini. Wanavizuka tu kichwani. Wewe unaona kumiliki jini mchezo? Na wote wenye kumiliki majini wana njaa, kwa sababu raziki ni Allah. Sasa hapo siingii sana, pengine wanamiliki na inawezekana elimu hiyo sijapata kwa kweli, ndo mwisho wangu. Kwa hiyo sipingi moja kwa moja, maana ukijua za hivi mwingine anajua za hivi, na pengine kuna mmoja wetu hapa anamiliki, na ninavyoongea hivi pengine wanaudhika, nisije nikajishtukia bao la mgongo pa, unasema nini? Wapo wanaomiliki sawa, lakini mimi sijawahi kuona, sijawahi kuona. Lakini haya, tuishie hapo, tuishie hapo. Na inawezekana bwana, inawezekana. Maana majini waleta utajiri, inawezekana sijui hao wafanya biashara wakubwa wakubwa Tanzania, nafikiri majini yale, nafikiri majini. Kama sio majini tumepigwa na kitu kizito. Sallu ala nabii, Allahumma salli. We mtu anamiliki majini afu yuko amana anauma tumbo, unafuata nini kweli? Na wewe una majini. Wacha mchezo. Sasa ninachotaka kukisema, maana na mimi naongea tantalila nyingi, lakini nataka nije hapo hapo kwenye majini hapo. Hawa majini wanaweza kupandikiza maradhi katika mwili kama ya maradhi ya kawaida. Mtu anaweza akakutwa na majini akaugua akaonekana ana ukimwi kabisa, alafu kumbe hana ukimwi. Tushawahi kumtibu mtu anaonekana ana maradhi ya bawasiri kabisa, afu akifanywa ruqya inaondoka, ni majini yale. Watu wanaonekana wana pressure kabisa kwa sababu ni majini yale. Mtu anahisi anataka kufa, wasiwasi, ni majini yale. Sasa haya majini msipate tabu, yanaondoka kwa njia mbili kirahisi tu kwa uwezo wa Allah. Njia ya kwanza, Qur'ani. Qur'ani ile akisomewa jini baadhi ya aya anaathirika na mara nyingi huondoka. Kwa hiyo kwa kusomewa Qur'ani jini ana uwezo wa kuondoka. Inategemea jitihada ya msomaji. Lakini kiukweli eti mtu afanyiwe Qur'ani alafu eti jini kauchuna tu kimya haathiriki chochote, uongo. Hata kama yule jini atakuwa anacheka, maana kuna majini yakidhihiri anakausha kicheko kweli kweli. Hata kama atasema siumii chochote, muongo. Qur'ani inamtingisha, isimtingishe na wakati binadamu wa kawaida akisema maneno tu toka toka, jini anaondoka, hataki kufokewa. Lakini mawaidha, mauidha, mtu akizungumza tu mawaidha, maneno tu, anamtoa jini pia. Sembuse maneno ya Allah, kisomo kikaa kimepanda juu, alafu sauti ikawa mzuri, zikachungwa herufi, jini anaathirika. We wacha jini, we mtu jini, binadamu. Inaweza ikawa nasoma. Kuna watoto shekhe zamani huko kwenye boarding zetu huko, si unajua vitoto navyo vitundu vinasoma, lakini ndio viko siku nyingi boarding vimebale, mara unakuta vinapandana pandana, basi kukanyana yale, unamkuta mtu mmoja anapita tu, la taqrabu zina innahu kana, ukuta huyo anaondoka huyo, vinakimbia boarding, vinakimbia boarding. Unamkuta mtu yuko na mwashirati mwenzie kwenye gari, mara inasoma Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Oye azima basi, mbona waita mambo ya msikitini? Hasa tuzime nini mambo ya basi, mimi nashuka naondoka. Anaondoka shetani wa kibinadamu.